Nyibuko Joel Mwambola.
Ndio.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari umeshiriki kwenye KKAM Mbeya haikuwepo baada ya kutokea sitofahamu kwenye mgogoro wa KKKT, mkaamua kuungana na watu wa KKAM kwa lengo tu la kuendelea kuhubiri Injili.
Ndio.
Lakini leo kuna taarifa kwamba haupo tena huko. Pengine hili likoje na nini unawaambia ambao ni wafuasi lakini pia waumini wa KKAM katika ili kutokuwatoa hofu?
Hapana, mimi bado ni muumini wa kanisa la KKAM, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, na bado ni mchungaji wake wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Bado naendelea kuhudumu hapa. Sasa huduma za kichungaji zinabadilika. Unaweza leo ukawa hapa, mahali pengine ukawa pale. Lakini labda ambacho naweza kusema ni kuachia nafasi yangu ya msaidizi wa askofu. Hiyo kweli nimejiuzuru nafasi ya msaidizi wa askofu. Lakini kwamba nimehama kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki mpaka sasa itakuwa maneno ya uongo, kwa sababu hata jana nilikuwa kanisani na wenzangu pale Boda Rubere, nimefanya ibada pale.
Pengine sasa tutake kujua nini kimetokea mpaka kuachia nafasi ya makamu wa askofu.
Watu wana hadithi nyingi, lakini unakumbuka mgogoro uliokuwa ndani ya kanisa la Kilutheri Afrika, la kanisa la Kiinjili la Kilutheri ulikuwa mkubwa, ulileta uchovu sana na pengine hali mbaya ya afya na ilikuja, ingawa mwanzoni sikutegemea sana kustaafu mapema, sikutegemea, lakini nilikuwa nimeongea na askofu kwamba joho langu limepauka sana, nahitaji joho lingine. Akasema nimpelekee. Basi nikampelekea joho ili askofu anipime ashone joho lingine. Nikaja kuambiwa kwamba askofu ameita halmashauri kuu na halmashauri kuu ameiambia kwamba mimi nimerudisha joho. Ni kitu ambacho nimeshangaa sana. Nikajiuliza labda hiki kitu bado, kwa sababu halmashauri kuu haiwezi kupokea joho kwa njia ya kuliona tu bila barua, bila nini. Lakini niliposikia hayo maelezo nikasema basi kama halmashauri kuu imekubali kunistafisha kwa njia ya kuambiwa habari na mtu mwingine, basi nakubali sasa kwamba umefika muda wa kustaafu.
Pengine wewe hujachukua jitihada za kuweza kuwasiliana na askofu ili kutoa usuluhisho ya juu ya hili,
Kuwasilianaje?
kwamba kwa kile kwamba wewe umerudisha joo kwa lengo la kutengenezewa joo jipya, lakini kwa taarifa ambazo umezikuta unaambiwa kwamba unataka ku step down.
Ndio. Naendelea kumtafuta, lakini unajua huwezi kung'ang'ania nafasi uliyopewa na watu. Watu wenyewe wakikupa na wakichukua, huna la kusema. Nilisikitika tu kwamba labda halmashauri kuu yenye bodi yenye mtu ambaye ni kama mwajiri wakati fulani wangeweza kuniuliza mimi kwa nini umerudisha joho. Lakini kama wameambiwa nimerudisha wakati nikawapeleka kwa minajili ya kushonewa, imenisikitisha sana. Na habari imezagaa mtaani. Kwa unakubali kwamba sasa mwajiri wako akishakubali hilo unafanyaje?
Na sema ni joho ulipeleka mwenyewe au kuna mtu alipeleka?
Ni mtuma mtoto wangu.
Mtume mtoto.
Ndio.
Pengine utaratibu ukoje wa kuandaliwa mavazi ya kichungaji kwa watumishi?
Inategemea, ofisi ina mtaratibu mwingi, lakini majoho yaliyo mengi ukipeleka pale ofisini vipimo, katibu mkuu anaagiza kutoka Dar es Salaam. Majoho mengi wanaovaa wachungaji, aidha tunashona pale kanisa Katoliki Mbeya au tunatengeneza Dar es Salaam, katibu mkuu amelipa, alafu tunaletewa ukishajua kipimo.
Sasa nini unawaambia waumini na wafuasi? Kwa sababu tunapoamini katika kuna watu ni wafuasi, totally tunahubiri Injili na wote ni wafuasi wa Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna mtumishi ambaye kuhani huyu ambaye katikati ni kiunganishi kati ya Yesu Kristo na Mungu, lakini pia na huyu mwanadamu wa kawaida. Unamwambia nini ambaye alikuwa wewe ndio ulikuwa kioo na kiunganishi kwa hili?
Naendelea kwa kioo na naendelea kuwa mchungaji wa KKAM nikisubiri maagizo mengine kutoka halmashauri kuu au askofu wangu. Kwa hiyo bado naendelea kusubiri na nawasihi waumini, washarika wa KKAM na wa makanisa mengine kuendelea kumuomba Mungu, kwa sababu wito wangu mimi ni kuwa mchungaji, sio kuwa msaidizi wa askofu. Na hiyo tunachaguliwa. Kwa hiyo wakishasema huyu bwana sasa apumzike, unaweza kupumzika. Lakini nawasihi Wakristo wasivunjike moyo, Tutiane moyo na tuendelee kufanya kazi pamoja.
Narudi kauli ya kwako. Kuna watu wanaamini kwamba yawezekana uko tayari, uko mbioni kurejea KKT. Wanataka kauli yako mchungaji. Je, ni kweli uko tayari kurudia KKT kwa sababu tayari huku unaona kama kuna sintofahamu kama hiyo ilivyotokea?
Hayo ni mawazo ya watu, na watu wanavyozungumza huwezi kuzuia. Hata mimi nilipokuja KKAM wiki mbili kabla nilikuwa sijui kama nitakuja KKAM. Kabisa, nilikuwa sijui. Nilikuwa KKT na sikudhani kabisa. Kilichonifanya nihame tu niende KKAM ni kimoja. Nilipowekwa ndani. Hapo nishangaa sana. Nisema nimewekwa ndani kwa kosa gani? Nimeiba fedha ya kanisa? Nimeiba mali ya kanisa? Nimewekwa ndani kwa kosa gani? Ndicho kilichonitoa KKT. Vinginevyo nisingetoka. Ule mgogoro ulikuwa utoshi mimi kunitoa KKT. Lakini waliponiweka ndani nikaanza kujua kumbe wenzangu hawanitaki. Kwa hiyo KKT ni nyumbani, na yeyote anayerudi KKT hatumwiti muasi, na yeyote anayekuja KKAM asiitwe muasi. Hili ni kanisa la Mungu. KKT ni huduma, KKAM ni huduma, lakini mimi niko KKAM mpaka leo.
Kuna taarifa kwamba kuna kikao uliitwa lakini ukatoka kwenye kile kikao bila maridhiano. Sijui labda taarifa hiyo ikoje?
Ni kweli haya ni mambo ya ndani na ni vitu vya kawaida kwenye kikao. Unapotokea unaweza kutokea sintofahamu kwenye kikao, na ni vitu vya ndani vya kikao. Anayeweza kuvisema hivyo ni mwenyekiti wa kikao, si mimi mjumbe. Lakini kughafirika kwenye vikao, hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Watu wanaghafirika kwenye vikao.
Tafsiri hiyo inaonyesha kwamba wewe ndio umeacha au inakuwaje hapo?
Sigombani na tafsiri, kwa sababu aliyepewa mamlaka kutoa hiyo tafsiri ni halmashauri kuu ya dayosisi. Kwa halmashauri kuu ikishatoa tafsiri hiyo huwezi kubishana nayo. Lakini kwa hata kwenye hali ya nchi huwezi kumhukumu mtu bila kumsikiliza. Mtu lazima umsikilize ndipo uweze kumhukumu. Kama hiyo ndio tafsiri, haiwezi kuwa tafsiri kwa sababu kuna mtu mmoja anajua kujieleza gizani wakati mtu mwingine hayupo, akajieleza mazungumzo mazuri na akapata wapambe ndio mgogoro uliokuwa kule KKT ambako watu wengine walisikilizwa zaidi hata na serikali kuliko wasikiliza wengine. Kwa hiyo ninachoweza kusema, halmashauri kuu kwa vyovyote itapata busara ya kuniita na nitazungumza nao nini kinaendelea.
Na mpaka sasa una barua yoyote labda inayokusitisha nafasi hiyo ya makamu askofu?
Sijapata barua yoyote kama ambavyo sijawahi kuandika barua yoyote.
Kwa tafsiri ni nini sasa, kwamba umesusia wewe mwenyewe kwa sababu kama taasisi inapaswa ikupe barua au wewe mwenyewe ukaandika barua, lakini vitu vyote hivyo havipo. Sasa hapo tafsiri yake ikoje unaposema umeachia nafasi?
Ya, sasa hiyo ya kuachia nafasi ni hiari yangu. Unaiona mudi ya wenzako unaofanya nao kazi, na unaona sasa hapa unaosikia uchovu mwingi, basi unaachia nafasi.
Ni taasisi na ni vizuri kama ingependeza ungeandika barua. Na kwa nini kuchukua hatua hiyo
Naandika barua nasemaje?
kwamba naachia hiyo nafasi?
Ukifika wakati nitafanya hivi. Lakini kwa sasa nafikiri kwa sababu sijaandikiwa barua, basi ndio maana nimenyamaza. Lakini uliniuliza habari ya Joho, nikwambia nipeleka Joho ili nishonewe Joho jipya. Nikaambiwa kwa hatua hiyo basi nimejiuzulu. Huwezi kupingana na mamlaka.
Pengine nitaka kufahamu, je, baada ya kurudisha Joho huko nyuma mahusiano yenu yalikuwaje na kamati kuu lakini pia na askofu wako mpaka kaamua kuliwaza ili kwamba inawezekana unarudisha Joho, mahusiano yenu?
Na halmashauri kuu tuko na uhusiano mzuri kabisa, hata na askofu tuko na mawasiliano mazuri. Lakini huwezi kujua moyo wa mtu ni kichaka. Nakumbuka tulipokuwa kule Konde lilitokea jambo kwamba Mwaikale amehamisha kiti peke yake. Kitu ambacho nilishangaa sana kwamba wanadamu wanaweza kuwa waongo kiasi hicho. Tumefanya ibada, tumeelewana, lakini moyo wa binadamu ni kichaka. Huwezi kujua huyu anawaza nini, huyu anawaza nini. Lakini cha maana unasema, kwa nini haribike kazi ya Mungu? Kwa nini tusifanye mambo mengine? Kwa nini nisiwe mchungaji nikahubiri barabarani, nikahubiri vilabuni kuliko kuleta mzozo utakaolipasua kanisa? Kanisa linatakiwa kuwa moja.
Mchungaji Mwambola, nataka uniambie na lugha kwa waumini, Kama nilivyozungumza mwanzo, bado umejibu lakini hujajibu ile state. Bado uko KKAM na unawaambia nini waumini wa KKAM ambao waliungana na wewe kwa ajili ya kuinjilisha kanisa kupitia dhehebu la KKAM?
Najaribu kuwaambia waumini wakae KKAM kwa amani. KKAM ni pazuri, KKAM pana furaha, KKAM pana amani. KKAM anaweza kutokea mtu mmoja na fujo zake, lakini kanisa sio mtu. Otherwise kanisa liko zuri na lina amani na linaendelea vizuri. Mimi ni mchungaji wa KKAM. Kwa waumini waendelee kuendelea kuhudumiwa na kanisa lao bila matatizo yoyote, bila kikwazo chochote. Na wanaosema mimi nimetoka KKAM kwenda mahali pa kanisa lingine, hao ni waongo. Ni uongo wa mchana kweupe. Mimi nimezoea kusingiziwa vitu vingi, lakini kwamba sasa natamka kwamba kweli nimejiuzuru nafasi ya usaidizi wa askofu, hiyo ni kweli. Lakini kwamba nimehama kanisa, hapana. Sijahama kanisa, niko KKAM.